Hebu ongea wewe tuone unaongea nini. Ongea wewe basi.
Unamwaji ukacheza leo.
Ongea.
Ukacheza uzalendo nini? Wanaongea upumba tu hapa.
Imesema Simba kacheza mpira mzuri kasoro maliziaji.
Sawa. Hakuna mpira mzuri wa wapi? Mpira mbovu.
Simba
Mpira gani mzuri? Mpira gani mzuri?
kama kacheza mpira mbovu basi mwacha ongee.
Mpira gani mzuri? Mimi yaani mimi sasa nisikize mimi nikwambie.
Ongea.
Mo kama hela zake hazina kazi, akapeleka kwa watoto yatima, akawasaidia watoto yatima.
Hebu mwacheni aongee kwanza.
Kwa sababu watu walioweka pale wananepesha tu matumbo yao. Sawa? Hata mwalimu aliyomweka mwenyewe ile wewe uko nyumbani, unaenda kuweka na viungo saba, unataka ushindi gani? Ukashinda Waarabuni. Alikuwa Uchebe hapa alitoa mpaka wakabaji wote tukapata matokeo. Unatuwekea viungo wakabaji sita. Wanatusaidia nini? Zanzibar huko wanaenda kulala, sio wanaenda kufanya nini? Sio kusema kwamba wacheza mechi Yanga hamna. Ila si viongozi wetu. Hatuna sasa hivi viongozi wa mpira. Na ndio maana walazimisha kumtoa Babla wabaki pale. Mimi nakwambia blaza, unaona kwanza leo. Sikanyagi taifa hapa. Nikija hapa kuna tamasha la dini au Mangungu na Tageni watoke madarakani kuja kukanyaga hapa taifa. Mangungu. Yeye ndiye alisababisha madhara yale pale. Yeye ndiye alisababisha madhara yale. Na Tageni.
Timu ikifungwa Mangungu vipi?
Na Tageni.
Timu ikifungwa Mangungu ikishinda try again.
Na Tageni. Sasa
Mangungu kafanya nini?
nikwambie, wasajili wachezaji wabovu.
Mangungu kafanya nini? Hamna.
Wasajili wachezaji wabovu.
Timu ikifungwa Mangungu, timu ikishinda try again.
Wasajili wachezaji wabovu.
Mangungu kafanya nini?
Naomba nikuulize.
Mangungu kafanya nini? Mangungu haja mnamlaumu bure Mangungu.
Naomba nikuulize.
Mangungu hajafanya kosa.
Subiri basi blaza.
Nyinyi mnamlaumu bure Mangungu. Nakwambia Mangungu yule mdengereko Makonde mnamuonea.
Hoja basi, usiongee kwa hivyo sawa.
Mangungu afanya nini?
Naomba nikuulize. Simba ana matisa ngapi?
Wamekosa wenyewe kuscore.
Simba ana matisa ngapi?
Wana nini?
Simba ana matisa ngapi?
Wana manani wangapi?
Wana namba 9 wangapi?
Namba 9. Si wengi mmewasajili kama sijui wenyewe.
Wangapi? Sasa unakataa nini nachokiongea, unabisha nini kama hujui?
Wewe unataka namba 9? Wewe unataka namba 9? Wewe unataka namba 9? Nani unamtaka wewe?
Kulikuwa na namba 9 pale. Kuna namba 9 pale.
Pili umemfukuza. Baraka umemfukuza, sasa unategemea nini?
Unamsema huyo aliyomfukuza, unamtetea.
Kamfukuza Mangungu. Kamfukuza Mangungu.
Nani kiongozi?
Kaka, hebu sikia.
Baraka kamaliza mkataba wake kaondoka.
Sasa hebu sikia. Sasa sikia, nisikilize. Hebu ongea masuala ya mechi sawa, acheni kuropoka kuongea masuala ya Hebu niambie.
Wala mechi blaza.
Wewe kwa mtazamo wako umeona vipi mechi ya leo?
Mwalimu kakosea. Mwalimu kakosea kupanga timu.
Kakosea vipi?
Wote kuweka namba 6 watatu. Huko nyumbani unatafuta matokeo.
Ndio.
Namba 6 watatu, namba 10 wawili. Sawa. Unaona timu haichezi, Kanute umuone huko ndani.
Timu ikishinda unasema timu ikifungwa ya Mangungu.
Sawa, uone timu inavyocheza. Huko nyumbani unatafuta matokeo. Unategemea unapata matokeo gani?
Sema yale wamezoea. Timu ikifungwa
Unamchukua Saido akacheza namba 9 Saido.
Kwa hiyo katika matokeo ya leo hakumlaumu ni nani?
Mwalimu.
na ile kitendo
Sawa sawa.
Mwalimu.
Ndio.
cha kocha kuweka
Mwalimu tunamlaumu kapanga timu vibaya. Na maana sababu zake alikuwa anabahatisha. Sawa.
kwamba watu mloniletea
Hao namba 9 uliowasajili hata kama wabovu waweke, si umeshawaleta? Waweke wacheze.
Simba wameleta dirisha dogo.
Sawa. Umewaleta kwa nini sasa?
Mangungu aliongea timu ikishinda ya ikifungwa
Kama una uhakika uliowaleta wa nini? Unapanga namba 3, namba 6 watatu, namba 10 wawili.
kwa sababu Mangungu mimi naomba Yanga ashinde kesho.
Sawa. Sasa una Saido kweli, Saido acheza namba 9 kweli?
Salamu zimeenda, tumefungwa.
Sawa.
Salamu na Yanga kesho ishinde.
Beki la Al Ahly linacheza mpira linajiachia tu. Halina hata pressure, anachukua mpira anapeleka mali mbele, linarudi linachukua anachukua mali mbele. Hana hata pressure. Sawa. Golikipa wao anakunywa maji tu, hana pressure. Timu haiendi. Nani anasumbua? Striker hamna. Umeona tumecheza viungo. Viungo wale sita tucheza pale.
Na ndio maana kocha ameweka striker wote nje.
Warabuni unaenda kuchezaje? Warabuni unaenda kuchezaje? Kama leo unacheza hapa nyumbani, Warabuni unachezaje?
That is the message kwenda kwenye uongozi. Wachezaji mmeniletea quality hawana.
Hebu niambie wewe ndugu yangu. Warabuni unachezaje kama unacheza hivyo hapa?
Sio, umeelewa? Kitendo cha kocha kuwaweka ile striker nje.
Njoo hebu njoo mjomba, njoo.
That is the message. No, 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 no. No, no.
Sasa usiongelee pembeni maoni yako mjomba.
Sawa. Kwa hiyo shida ndio iko hapo.
Sikiliza mtani, sikiliza mtani. Wewe kosa lako nini kama mtu ambaye uliangalia mpira kwa makini sana?
Mwalimu kapanga timu vibaya.
Kapanga timu vibaya. Wewe ulikuwa unataka vipi yani?
Sikutaka mimi nani aanze Kanuti.
Kosa la mwalimu liko wapi?
Kanuti sikutaka aanze.
Ukutaka Kanuti aanze.
Sawa, una watoto.
Kanuti anacheza namba ngapi?
Kanuti akacheza namba 10.
Kacheza namba 10. Chama na Saido wamecheza namba ngapi?
Saido leo akacheza namba 9.
Chama.
Chama kacheza winga. Na Kibu kacheza winga.
Labda ni mfumo ambao ameuchukua kwenye mazoezi ili kuangalia kwamba itakuwaje.
Mfumo gani? Alafu unapata matokeo. Sasa sikiliza nakukumbusha, nisikilize sasa.
Ngoja sasa nikwambie mtani.
Si umeniuliza?
Nisikilize nikwambie.
Bwana nikukumbushe. Tumecheza mechi na JKT. Tulitumia viungo 6, wao watatu hao. Tumepata matokeo kwa shida sana kama uliangalia ile mechi.
Ndio.
Yaani tulimilikiwa mpira vile vile.
Ndio.
Sawa. Tukacheza mechi na JKT na wale Prison. Akaweka viungo watatu hao wakabaji. Tumemilikiwa mpira mpaka tumefungwa.
Kinachonisikitisha mimi kwamba hao Waarabu wanakuja na mazoea. Sasa kuti linalomfanya Mgema adondoke lile la mazoea. Kuna siku utakuja kupigwa 4 hao Waarabu. Hawana mpira wowote wa kuwashinda watu hapa. Simba wenyewe tu wamekosa kufunga. Simba wenyewe tu ndo kule mbele wameshindwa kumalizia. Sasa hayo utamlaumu nani?
Umlaumu Benchika, umlaumu Inonga, wewe mwenyewe jilaumu. Lakini kwamba Waarabu hakuna mpira ule wa kutisha. Mimi nasema kwamba Simba leo nawapa pole, lakini kwamba wamekosea kitu kidogo tu katika formation zao za mpira, lakini kwamba wamecheza vizuri watani. Sasa sijui wanakosea kosea wapi pale mbele, sijui kwa nini mambo haya.
Wanasema karobo.
Wanaishia robo, lakini mpira bado dakika 90 zinazokuja wanaweza wakajikokota wakafanya mambo, ila kama wanabadilika kule mbele wanaweza wakafanya magoli mengi. Sisi tulitaka Simba ashinde magoli hata matatu au manne au mawili ili kidogo dunia itulie. Japo sisi tunaweza tukatoka tukazomewa kwamba sisi watu wa Yanga, lakini kwamba mimi katika mpira wa kimataifa wewe mwenyewe unajua mimi nasupportigi Simba kwa sababu waifu ni Simba, au sio? Na mimi ni Yanga, lakini kwamba mpira wa kimataifa na msupport waifu. Sasa hapa sio unasema yeye tu kwamba Simba amekosea kidogo tu. Waarabu kuna siku watakula hamsa hapa, mimi nakwambia.
Hiyo siku ambayo haina jina.
Ngoja sasa mwakani waje kucheza na Yanga hivi. Watakula hamsa. Mimi nakwambia sasa hivi sasa tunabadilika.
Kwani Simba ameshinda wapi leo kumfunga Hamsa?
Simba amekosea katika umaliziaji, hawapo makini. Na ukikosea nafasi tatu katika klabu bingwa, yani wewe unakopo haupo makini. Simba amekosea kiduchu tu. Hasa hizo nafasi. Na Simba wamesajili wachezaji wawili katika dirisha dogo kwamba Ujobe na Fred ili waje kuwasaidia.
Malizia Fred funga funga.
Fred funga funga.
Mpe heshima yake.
Lakini hawa wachezaji waliosajili hawasaidii Simba. Kwa nini wanaingia kipindi cha pili? Na kati wao wameletwa kwa ajili ya shughuli hii ya kuisaidia Simba. Hawasaidii Simba.
Pengine huenda ikawa ni mifumo tu ya mwalimu.
Kama ni mfumo wa mwalimu basi ni mfumo mgumu sana, mfumo nazi huu. Yaani mgumu sana. Yaani bora hata embe au parachichi, huu mfumo nazi au jiwe. Kwani
Wanamweza.
Mwarabu anacheza kama hivi unavyoona. Kafunga moja anaenda kwake anakufunga mbili au tatu. Ninachoshukuru zaidi refari hajakuwa upande wa Waarabu. Refari alikuwa upande kote kote alikuwa. Sasa na Simba kawasevu vile vile. Umeona ule family zania kwamba walivyofanyika change yao kwamba huyu wa South asichezeshe huku, huyu wa Waarabu achezeshe huku. Wa South ile kachezesha vizuri sana. Na kama angekuwa na fitina, ule refari basi angetoa hata matuta mawili. Lakini kachezesha fair fresh, ila alichokosa ni Simba makosa yao ya kimchezo basi.
Wanasema Simba walikuwa busy na mechi ya Yanga na Mamelodi.
Ndio tatizo hilo. Yaani unakuwa uko busy na shughuli ya mwenzio wakati shughuli yako ndio inaanza. Hilo ndo tatizo. Ndio tatizo lipoanzia hapo. Simba anadili sana na mechi za Yanga kuliko kudili na mechi zake. Hilo ndo tatizo lipoanzia hapo. Umeona? Hilo ndio tatizo lipoanzia hapo. Kwa hiyo hapo shughuli ndio imeishia hapo.
Shughuli imeisha. Shughuli imeisha.
Unajua watu kama ulivyokuja kipindi cha kwanza naongea ungenielewa.
Ongea na sisi.
Kama ungekuja
Ongea na sisi. Ongea na Watanzania wanakuangalia.
Nimesema Simba point yao. Nimesema Simba point yao. Wamekosa. Sikusema Simba kacheza mpira mzuri. Kasoro umaliziaji sikusema.
Ah, poa, hebu njoo uongee basi.
Si nimesema?
Hebu ngoja aongee tuone anaongea.